بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. نعم، اقرأ درسنا اليوم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المعظم بالتوحيد، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد المخصوص بأجل المزيد، وعلى آله وصحبه أولي الفضل والرأي السديد. أما بعد، اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. قال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى: القاعدة الخامسة: أسماء الله تعالى توقيفية، لا مجال للعقل فيها، وعلى هذا فيجب الوقوف فيها على ما جاء به الكتاب والسنة، فلا يزاد فيها ولا ينقص، لأن العقل لا يمكنه إدراك ما يستحقه تعالى من الأسماء، فوجب الوقوف في ذلك على النص لقوله تعالى: ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. وقوله: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن، والإثم والبغي بغير الحق، وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا، وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ولأن تسميته تعالى بما لم يسم به نفسه أو إنكار ما سمى به نفسه جناية في حقه تعالى، فوجب سلوك الأدب في ذلك والاقتصار على ما جاء به النصوص. القاعدة.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى: القاعدة الخامسة، قاعدة يتانو، أسماء الله تعالى توقيفية. Majina ya Allah aliyokuwa ametukuka ni tawqifiyya. Majina ya Allah aliyokuwa ametukuka ni tawqifiyya. Ataeleza ni nini maana ya tawqifiyya. La majala lilaqli fiha, hakuna nafasi kwa akili ndani ya majina hayo au katika majina hayo, hakuna nafasi kwa akili katika majina hayo. Tawqifia maana yake ni kwamba yatatajwa kama vile yalivyokuja katika maandiko, kwa maana ni mambo ambayo yanategemea nas, ni mambo ambayo yanategemea habari ielezewe ima kwenye Qur'ani au katika as-Sunna. Kwa ni wajibu kusangaa juu yake, kusimama na kuto kuingiza akili katika kuyatoa majina hayo. Ukafikiria kwa nini tusimuite Allah kwa jina la bosi, ukafikiria kwa akili yako kwa ndio bosi yeye, kwa sababu tufadhili sisi. La, ukawa umetunga jina wamuita Allah subhanahu wa ta'ala. Unafahamu? Ama kumuita Allah kwa majina mengine, yani kwa lugha nyingine, ukaelezea baadhi ya kazi zake, lakini kwa maana ile ile ya Kiarabu, kwa maana katika lugha ya Kiarabu ni maana sahihi. Yani tukilitafsiri neno hilo tukileta kwenye Kiarabu maana yake ni sahihi, basi itakuwa ni kuelezea tu habari, lakini sio jina, sio jina. Majina ni vile vile yalivyokuja katika lugha ya Kiarabu, Kama alivyojiita Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na alivyoitwa na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo itajuzu kuyatafsiri majina yale muda wa kuwa hayatoi maana ile, yani hiyo tafsiri haitatoa maana sahihi ya hayo majina, tajuzu, na wala huambiwi umetunga jina jipya. Kwa hiyo ilikuwa vizuri kama tutamuita Allah subhanahu wa ta'ala kama vile alivyojiita, na kama neno linaeleweka katika lugha nyingine basi litumike hilo linaloeleweka. Yani mfano linafahamika katika jina lake, kwa lugha hiyo nyingine pia linafahamika kwa hivyo hivyo. Kwa mfano ukisema neno Allah, Waswahili wanafahamu ukisema Allah wanajua ni nani, ni neno la Kiarabu. Kwa ni vizuri likatumika neno hilo hilo Allah, sawa, kuliko kulitafsiri pengine ukaleta maana nyingine ndefu ambayo haitakuja na ile, haitaleta ile maana ya Allah. Tumeelewana? Hapa nilikuwa nataka kusema kwamba majina ya Allah ni tawqifia, lakini maneno haya hayamaanishi kwamba ukitafsiri majina ya Allah kwa lugha nyingine basi utakuwa umetunga jina jipya. Si hivyo. Maadamu tafsiri hiyo inaendana na hilo neno katika lugha ya Kiarabu au na hilo jina katika lugha ya Kiarabu, basi ni sawa, ni tafsiri tu, kama vile tunavyotafsiri aya katika Qur'ani, na katika hizo aya kuna majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ubaya, utakuwa hujatunga. Tutakuuliza tu neno hili maana yake ni nini, tufafanulie, alafu tuliingiza katika lugha ya Kiarabu. Kwa Kiarabu ukisema hivi maana yake ni hii, sawa, hili ni katika majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni tafsiri sahihi. Tayib. Je, kumuita Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu maana yake nini Kiswahili? Yaani maana yake nini? Ukipata tafsiri afu tarudisha, je, lina maana katika lugha ya Kiarabu katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake iko sahihi? Ikiwa jawabu ndio, basi neno halina maana, halina shida ndani yake, wakimaanisha kwamba ni huyo muumba wa kale. Kwa ukirejea kwenye kamusi utakuta wanaeleza hivyo, pengine huyo muumba wa kale, Mungu muumba. Kama ni hivyo basi alhamdulillah, maana sahihi, lakini sio tafsiri ya neno Allah, kwa sababu neno Allah au al-ilahu maana yake ni muabudiwa wa haki, mwenye kuabudiwa kwa haki. Tumeelewana? Lakini kama maana itakuwa ni tofauti na ita sura mbaya, mfano ukitafuta nini maana Mwenyezi Mungu, maana yake ni nini, ikawa tafsiri yake yafaa kuitwa yeye Allah na asiyekuwa Allah. Kuna kitu kingine kinaitwa Mwenyezi Mungu Kiswahili. Waswahili wakisema Mwenyezi Mungu labda wakusudia kitu gani? Hakuna, ila wanamkusudia Allahu Rabbul Alamin, Allahu al-Khaliq. Sawa? Kwa halina ubaya yoyote, sawa, lakini sio tafsiri ya neno Allahu, sio tafsiri ya neno Allah. Neno Allah maana yake ni mwabudiwa wa haki, mwenye kuabudiwa kwa haki. Kwa hiyo asmaullahi ta'ala tawqifiyya, lakinaha fi alhaqi tawqifiyya lana bidha adillatun wafiyya. Al-Imam As-Safarini rahimahullahu ta'ala anaelezea katika manzuma yake kwamba lakini hayo majina katika haki ni tawqifiyya, na sisi tuna kwa hili dalili zenye kutosheleza.
Na dalili nyingi tu kwamba asmaullahi tawqifiyya. Wa ala hadha, na tuendapo juu ya kauli hii au tuendapo juu ya maana hii, wa ala hadha, na tuendapo juu ya maana hii, fayajibu alwuqufu fiha, utapasa kusangaa katika hayo majina, yani kusimama, si kushangaa, kusangaa. Kusangaa maana yake ni kusimama mahali hapo. Ala ma jaa bihi alkitabu wassunna, juu ya yale ambayo yamekuja nayo kitabu na sunna. Sisi tusimame hapo hapo kwenye yale ambayo yamekuja kwenye kitabu na sunna, yameletwa na kitabu na sunna. Wa ala hadha, na tunapo juu ya maana hii, fayajibu alwuqufu fiha, utapasa kusimama au kusangaa katika hayo majina. Ala ma jaa bihi alkitabu wasunna, juu ya yale ambayo yameleta au yamekuja imeyaleta kitabu na sunna. Fala yuzadu fiha, hapatazidishwa ndani yake, wala yunqasu, wala hapatapunguzwa. Kwa hiyo mauqufatun ala thubuti nas, ni majina yaliyosimamishwa kwa kuthibiti nas, yani maandiko. Sawaun amina alkitabi au min as-sunna, ni mamoja yatoka kwenye kitabu au katika sunna. Sawa. Lianna al-aqla, kwa sababu akili, lianna al-aqla, kwa sababu akili, la yumkinuhu idraku ma yastahiquhu ta'ala min al-asma'i, la yumkinuhu, kwa sababu akili haiwezekani, haimwezekani yeye mtu idraku ma, akili haiwezekani idraku ma, kudiriki lile ambalo yastahiquhu ta'ala, anastahiki yeye Allah aliyekuwa ametukuka, min alasma'i, katika majina. Akili haiwezi kudiriki kufahamu, yani kwa sababu akili haiwezi kufahamu kile anachostahiki Allah katika majina, kwamba hili ndio jina hili linastahiki, kutumia akili yako. Kwa kutumia akili yako ukaona kwamba mi naona kwamba jina hili ndio haki yake. Sawa sawa. Kwa hiyo akili haina nafasi hiyo. Majina kwamba yeye aitwe nani, tumuite vipi, tutaangalia maandiko yake, maandiko kutoka kwenye Qur'ani na kutoka kwenye Sunna. Sawa. Kwa hiyo akili haina nafasi. Fawajaba alwuqufu fi dhalika ala an-nass, kwa kukapasa kusimama katika hilo juu ya nas. Fawajaba, kukapasa alwuqufu fi dhalika, kusimama katika hilo, ala an-nass, kwenye nas au juu ya nas, juu ya maandiko. Takiwa tusimame hapo hapo mahali ambapo maandiko yametuelekeza, tusizidishe tukajifanya kwamba tuna werevu mwingi na maarifa mengi, tukamsambika Allah majina, tukambandika majina ambayo hakujiita. Qul a antum a'lamu am Allah, waambie hivi nyinyi ndio mwajua zaidi au Allah? Bila shaka hakuna mnachokijua nyinyi. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake, kwa sababu ya kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, wala usifuate lile ambalo huna ujuzi nalo. La taqfu ay la tatba'u, la tatba' min qafahu yaqfu idha tatabba'a atharahu, utakapofuatia zile athari zake. Kwa hiyo ni mushtaqu min alqafa wa huwa ma waraa al'unuq, kichogo au kisogo ni ile sehemu iliyo nyuma ya shingo huko. Kwa hiyo la tatba' ma la ilma laka bih, Usifuate lile ambalo huna elimu nalo, min qawlin au fi'lin. Fala taqul ra'aytu wa lam tara, wala taqul sami'tu wa lam tasma', wala taqul alimtu wa lam ta'lam. Usiseme hivyo, usiseme lile ambalo, usifuate lile ambalo huna elimu nalo katika kauli au kitendo. Usije ukasema nimeona wakati hujaona, usije ukasema nimesikia kumbe hujasikia, usije ukasema nimejua kumbe hujajua. Usifanye namna hiyo. Kwa nini? Inna sam'a, kwa sababu usikivu, walbasara, na uoni, walfuada, na moyo, kullu ulaika, vyote hivyo, kana anhu mas'ula, vimekuwa ni vyenye kuulizwa. Moyo wako utaulizwa siku ya Kiyama, jicho lako litaulizwa, uoni wako yani, na usikivu wako utaulizwa. Ulisema umeona wewe, ehe. Ulisema umesikia wewe, ulisema umejua wewe. Wa qawlihi, na kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, qul, waambie, innama harrama rabbi alfawahisha, hakika hapana vingine ameharamisha Mola wangu mambo machafu. Innama, hakika hapana vingine, harrama rabbi alfawahisha, ameharamisha Mola wangu mambo machafu. Ma dhahara minha wa ma batan, yaliyodhihiri katika hayo machafu na yaliyoyasiri, au yale yaliyojificha, yaliyo dhahiri, yaliyodhihiri katika hayo machafu na yaliyo siri. Walithma, na madhambi, walbaghya bighairi alhaqi, na kufanya dhulma pasi na haki. Wa an tushriku billahi, na kumshirikisha Allah, ma, na lile ambalo lam yunazzil bihi sultana, hakuteremsha kwenye hilo au kwa hilo hoja yoyote. Wa an tushriku billahi, na kumshirikisha Allah, ma, na vile ambavyo kumshirikisha yeye na mizimu, kumshirikisha yeye na shayatin, kumshirikisha na mambo mbalimbali. Ma, na lile ambalo lam yunazzil bihi, hakuteremsha Allah kwa hilo sultana, na hoja yoyote, hakuleta hoja yoyote kwamba na hilo nalo linastahiki kuombwa, linastahiki kuabudiwa, linastahiki kunyenyekewa. Hakuleta hoja yoyote juu ya hilo. Pia katika mambo yaliyoharamishwa ni hilo. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kusema juu ya Allah lile ambalo hamlijui, na kumzulia uongo Allah. Wa an taqulu, na kusema ala Allahi, juu ya Allah, kwa maana mkazua, ma, lile ambalo la ta'lamuna, hamlijui. Kwa hiyo wewe utakapomuita Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina ambalo hakujiita yeye nafsi yake, ukasema yeye haitwa hivi au hakuitwa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, basi utakuwa umemsemea lile ambalo huna elimu nalo, utakuwa umelisema lile ambalo hulijui, na jambo hili ni haram na ni makurunun fi tahrimi ma'a ishrak, limeambatanishwa katika uharamu pamoja na kushirikisha. Walianna tasmiyatahu ta'ala bima lam yusammi bihi nafsa, na kwa sababu kumuita yeye Allah aliyekuwa ametukuka kwa jina ambalo hakujiita kwa hilo yeye mwenyewe nafsi yake. Walianna tasmiyatahu, na kwa kwamba au na kwa sababu kwamba kumuita yeye taala Allah aliyekuwa ametukuka bima, kwa jina ambalo lam yusammi bihi nafsa, hakujiita kwa jina hilo nafsi yake, au inkara ma samma bihi nafsa, au kupinga kulipinga lile ambalo jina ambalo amejiita kwalo nafsi yake, yeye amejiita hivyo, wewe ukalipinga jina hilo, jinayatun fi haqqihi ta'ala, ni jinaya, ni dhambi, ni makosa katika haki yake yeye Allah aliyekuwa ametukuka. Fawajaba suluku adabi fi dhalika, kukapasa kufuata adabu katika hilo, lazima ushike adabu yako, ufuate utaratibu huo. Waliktisaru ala ma jaa bihi an-nas, na kufupizika juu ya kile ambacho imekuja kwacho au imekileta nas. Kwa hiyo tunapata katika maneno haya yote ya Sheikh aliyoweka kwenye kaida hii Kwamba asmaullahi ta'ala tawqifiyya, pana mambo mawili. Jambo la kwanza, alla nusammi Allah ta'ala bima lam yusammi bihi nafsahu, tusimuite Allah tabaraka wa taala kwa lile ambalo hakujiita nalo, kwa jina ambalo hakujiita yeye mwenye nafsi yake, tusifanye hivyo. Jambo la pili, alla nunkira ma samma Allahu bihi nafsa, tusiyapinge yale majina ambayo Allah amejiita mwenyewe. Kwa hiyo tumthibitishie Allah alichojithibitishia yeye na tumkanushie aliyojikanushia yeye, lakini tusimuite yeye kwa jina ambalo hakujiita, na wala tusiyapinge majina ambayo yeye amejiita. Kufanya hivyo itakuwa ni kumzulia uongo, ni kumsemea yeye kwa lile jambo ambalo hatuna elimu nalo, na ni kufuata jambo ambalo hatuna elimu nalo na tumekatazwa. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, wa kadhalika wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Yote hayo ni katika madhambi makubwa. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, alqa'idatu as-sadisa, qaida ya sita, kanuni msingi wa sita, kanuni ya sita. Asma'ullahi ta'ala ghairu mahsuratin bi'adadin muayyan, majina ya Allah aliyokuwa ametukuka si yenye kudhibitiwa kwa idadi maalum. Majina ya Allah aliyokuwa ametukuka si yenye kudhibitiwa kwa idadi maalum, kwa maana yako mengi zaidi ya vile yalivyotajwa katika baadhi ya maeneo, ni zaidi ya hayo 99. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mengi zaidi ya hayo 99, hayadhibitiwi. Kwa nini? Anaeleza liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hili ndiyo haki kwa majina ya Allah hayajadhibitika kwa idadi maalum. Yani mtu asijakaona kwa sababu ameandika Ibn Uthaymeen hapa, basi itakuwa hiyo ni itikadi ya mawahabi, wao wanasema majina yako zaidi ya 99. La, hili ni jambo limetajwa na wanawazuoni wengi tu. Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala ametaja ittifaqi katika hili. Haya ndio madhhabu al-jumhur, na Imamu An-Nawawi amepokeza ittifaqi juu yake. Baadhi ya wanawachuoni wamekhalifu kama wanawachuoni wa Dhahiria kama Ibn Hazm. Ibn Hazm amekhalifu katika hili, na Al-Hafidh anasema Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari, wa Ibn Hazm mimman dhahaba ila al-hasr, wa Ibn Hazm mimman dhahaba ila al-hasr, na Ibn Hazm ni miongoni mwa wanawachuoni walioelekea kwenye msimamo wa kuyadhibiti majina ya Allah fil adad al-madhkuri, katika idadi yenye kutajwa katika ile hadithi inna lillahi 99 isman ambayo tutaisoma hapo. Kwa hiyo katika maelezo ya Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala, yeye amesimama katika dhahiri hiyo tu kwamba majina ya Allah ni yenye kudhibitiwa katika idadi iliyotajwa katika hadithi, wa huwa la yaqulu bil mafhumi asla. Al-Hafidh asema hivyo, na yeye Ibn Hazm ni katika wale ambao hawaoni kauli, hawasemi kuhusu mafuhumu al-mukhalafa kabisa, walakinahu ihtajja bitakidi fi qawlihi mi'atun illa wahida, kwa sababu angebaki hapo hapo tu inna lillahi 99 isma, asingepata hujja, ingebidi atolee hujja kwa mafuhumu al-mukhalafa, na yeye haoni kwamba mafuhumu al-mukhalafa ni hujja. Yeye ametolea hujja kwa ile kwenye taukidi mi'atun illa wahida, 100 isipokuwa jina moja tu. Kwa hiyo Al-Hafidh Ibn Hajar akaeleza, lakini kauli ya jumhur ulama, wengi katika wanaochuoni ni kwamba majina ya Allah si yenye kudhibitiwa kwa idadi maalum. Na al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala akapokeza ijma'i katika hilo kwamba wanaochuoni wameafikiana juu ya jambo hilo. Yeye ameeleza hivyo.
Sasa majina ya Allah si yenye kudhibitiwa kwa idadi maalum. Limadha? Anasema liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama fi alhadithi almashhuri, katika hadithi mashuhuri ambayo ni hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi ndefu kuhusiana na dua ya mtu aliyepatwa na hamu na ghamu, kwamba mtu atakayopatwa na hamu na ghamu, yani ikawa na humumu nyingi na ghumum, ana mambo yanamsonga na msongo wa mawazo, ana jekejeke la roho, ana huzni. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama amefundisha dua kwa mtu mwenye matatizo kama hayo au hali kama hiyo, atakiwa aseme. Sasa hii hadithi imetaja sehemu tu, lakini hadithi kamili iko hivi: Allahumma inni abduka. Mtu aseme hivi, ewe Allah, hakika mimi ni mja wako. Allahumma, ewe Allah, inni, hakika mimi, abduka, ni mja wako, ibnu abdika, mtoto wa mja wako, yani mtoto wa Adam, ibnu amatik, mtoto wa mjakazi wako. Kwa mimi ni mja wako na ni mtoto wa mja wako, mtoto wa mjakazi wako. Nasiyati biyadik, utosi wangu uko kwenye mikono yako, umekamata utosi wangu mimi, jambo langu lote umelimiliki wewe. Nasiyati biyadik, utosi wangu uko katika mkono wako. Madhin fiya hukmuk, ni yenye kupita kwangu mimi hukumu yako. Lile unalohukumu kwangu mimi litapita tu, hakuna wa kulirudisha. Madhin fiya hukmuka, ni yenye kupita kwangu mimi hukumu yako. Adlun fiya qada'uka, ni ya uadilifu kwangu mimi hukumu yako vile vile, mahukumilio yako, yale unayohukumu pia yanakuwa kwangu mimi ni ya uadilifu. Ni mamoja ni mazuri kwangu au ni mabaya kwangu, lakini yanakuwa ni hukumu ya uadilifu. Adlun fiya qada'uka. Allahumma au as'aluka Allahumma, ninakuomba ewe Allah, bikulli ismin huwa laka, kwa kila jina ambalo ni lako. As'aluka Allahumma, ninakuomba ewe Allah, bikulli ismin huwa laka, kwa kila jina ambalo ni lako, kwa majina yako yote nakuomba ya Rabbi. Samaita bihi nafsaka, ambayo umejiita kwa majina hayo nafsi yako. Samaita bihi nafsaka, umejiita kwalo kwa kila jina lako ambalo umejiita wewe. Bikulli ismin huwa lako, kila jina ambalo wewe ni lako. Samaita bihi nafsaka, umejiita kwa jina hilo nafsi yako. Au anzaltahu fi kitabika, au umeliteremsha jina hilo katika kitabu chako, kama limo kwenye kitabu chako Taurati au Injili au Furqan au kwenye Zaburi, basi jina lolote ambalo kwenye vitabu vyako pia ya Rabbi na kuomba kwa jina hilo. Au allamtahu ahadan min khalqik, au umemfundisha jina hilo yoyote katika viumbe wako, kama kuna viumbe wako katika mitume na wasalihin, umemfundisha jina lako wewe, basi pia naomba kwa jina hilo mimi. Au allamtahu ahadan min khalqik, au umemfundisha jina hilo yoyote katika viumbe wako. Au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au umejichagulia kwa jina hilo katika ilmu ya ghaibu kwako wewe. Jina hilo umelifanya lako wewe mwenyewe, hakuna aliyelijua ila wewe. Kuna majina mengine ambayo wewe hukumfundisha yoyote wala hukuliweka mahali popote kwenye kitabu chako, wewe ndio unayejua peke yako. Au istatharta bihi, au umelichagua kwa jina hilo fi ilmi alghaibi, katika ujuzi wa ghaib, indaka, mbele zako. An taj'ala alqur'ana al'azima rabi'a qalbi, hadithi ikaendelea hivyo wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi. Na mwanamke anasema Allahumma inni amatuka bintu abdika bintu amatik, anasema maneno haya. Haya, asema alhaditha, ikamilishe hadithi. Rawahu Ahmad, ameipokea hadithi hii al-Imam Ahmad wa Ibn Hibban wal-Hakim wa huwa sahih, na Ibn Hibban na al-Hakim nayo ni hadithi sahihi. Ushahidi wa kwamba ghairu mahsuratin biadadin muayyan, majina ya Allah si yenye kuthibitika kwa idadi maalum, ni pale aliposema au istaatharta bihi Fi ilmi alghaibi indaka, au umelichagua kwa jina hilo katika ilmu ya ghaibu kwako. Kwa hiyo inafahamika kwamba anna mastathara Allahu biilmihi la tumkinu al-ihatatu bihi, lile alichagua yeye Allah kwa elimu yake, kulijua yeye peke yake, haiwezekani kulitokezea na kulizungukia hilo. Wala yudraku kamhu, wala hajulikani ni mangapi hayo, wala hajulikani jina gani hilo. Sawa. Kwa hiyo kwa maneno hayo inaonyesha ya kwamba majina ya Allah subhanahu wa ta'ala hayajadhibitiwa kwa idadi maalum. Ndio maana akasema mastathara bi wa mastathara Allah ta'ala bi, na yale ambayo amechagua Allah, amejichagulia Allah tabaraka wa taala kwa jina hilo, fi ilmi alghaibi, katika ilmu ya ghaib, la yumkinu li ahadin hasruhu, haimwezekani yoyote kulidhibiti, wala alihatatu bihi, wala kulizungukia jina hilo. Nini maana ihsa ambayo inatajwa na wanawachuoni? Tutatoa maelezo hapo katika hadithi itakayokuja. Fa amma qawluhu sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi 99 isma, hakika Allah ana majina 99. Allah ana majina 99, mi'atan illa wahida, mia isipokuwa moja. Man ahsaha, atakayedhibiti, dakhala aljanna, ataingia peponi. Inna lillahi 99 isma, hakika Allah ana majina 99. Majina hayo 99 hayo, mi'atan illa wahida, 100 isipokuwa moja. Man ahsaha, atakayedhibiti, dakhala aljanna, ataingia peponi. Fala yadullu ala hasri alasma'i bihadha aladad, hiyo hadithi hiyo haifahamishi kuyadhibiti majina kwa idadi hii. Walau kana almuradu alhasra, lau ingelikuwa muradi makusudio ni kuyadhibiti kwa maana majina hayo idadi yake ni hiyo tu, lakanat alibara, ingelikuwa ibara iko hivi: inna asmaa Allahi 99 isma, majina ya Allah ni 99. Lakini Allah ana majina 99, atakayehifadhi haimaanishi kwamba majina yake ni hayo tu. Lakini angesema Mtume swalla salam angesema hakika Allah ana majina 99, akatanguliza inna asmaa Allahi 9, angesema hivyo Basi anasema man ahsaha dakhala aljanna au nahu dhalika, au mfano wa hilo. Angesema hivyo basi ingekuwa majina yake ni hayo 99 peke yake. Idhan fa maana alhadith, kwa hiyo basi maana ya hadithi anna hadha aladada min sha'ni, kwamba idadi hii ni katika shani yake, katika jambo lake. Anna man ahsahu dakhala aljanna, kwamba idadi hii katika jambo lake, anna hadha aladad, kwamba jambo idadi hii min sha'ni, katika jambo lake, man ahsahu, atakayedhibiti, dakhala aljanna, ataingia peponi. Yani hukumu yake na jambo lake ni kwamba atakayedhibiti idadi hii ataingia peponi. Wa ala hadha, na tuendapo juu ya maana hii, fayakunu qawluhu, inakuwa ile kauli yake, man ahsaha dakhala aljanna, atakayedhibiti ataingia peponi, jumlatun mukammilatun, ni jumla yenye kukamilisha, ni sentence yenye kukamilisha, lima qablaha, kwa kile kilichokuwa kabla yake. Walaysat mustaqillatan, na siyo jumla yenye kujitegemea, na siyo sentence yenye kujitegemea. Wanadhiru hadha an taqul, na mfano wa kauli hii ni kusema wewe, indi mi'atu dirham, nina mimi dirhamu 100, mimi nina dirhamu 100, a'dadtuha lisadaqa, nimeziandaa kwa ajili ya sadaka. Nina mimi dirhamu 100 nilizoziandaa kwa ajili ya sadaka. Mimi kule nyumbani na shilingi 10,000 nimeiandaa kwa ajili ya sadaka, mathalan wasema hivyo. Kauli hiyo katika lugha ya Kiarabu, labda katika lugha nyingine, lakini katika lugha ya Kiarabu ukisema hivyo, fa innahu la yamna'u an yakuna indaka darahim ukhra, hilo halizuii kuwa wewe una dirhamu nyingine, kwamba wewe una pesa nyingine, haizuii kusema mimi bwana kuna 10,000 nimeiandaa, kuna nyumbani na 10,000 nimeiandaa kwa ajili ya sadaka. Haina maana kwamba pesa yako wewe ni 10,000 tu.
Lakini hiyo umeiandaa kwa ajili ya sadaka ndiyo 10,000. Sasa majina hayo 99 shani yake atakayehifadhi ataingia peponi, lakini sio kwamba ndio hayo hayo tu. Umeelewa? Ndio maana akatoa ibara hii kama kuleta ufafanuzi. Fa innahu la yamna'u an yakuna 'indaka darahim ukhra lam tu'iddaha lis-sadaqa, kwa sababu hilo halizuii kuwa wewe kwamba una dirhamu nyingine ambazo hukuziandaa kwa ajili ya sadaqa. Walam yasiha عن النبي صلى الله عليه وسلم تعيين هذه الأسماء, na wala haijasihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyainisha majina haya. Hakuna hadithi iliyosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inayoainisha kwamba majina yenyewe ni haya, alafu akayataja kwenye hadithi. Wal hadithu almarwi anhu fi ta'yiniha dha'ifun, na hadithi yenye kupokelewa katika kuyainisha. Wal hadithu almarwi anhu, na hadithi yenye kupokewa kutoka kwake, fi ta'yiniha, katika kuyainisha hayo majina, dhaifun, ni hadithi dhaifu, haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Umefahamu? Akataja sababu kwa nini haijathibiti, anasema qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah fi al-Fatawa rahimahullah, amesema Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah katika al-Fatawa صفحة 83 و300 في الجزء السادس من مجموع ابن قاسم، katika majmuu al-Fatawa iliyokusanywa na Abdurrahman ibn Qasim aliposema ta'yinuha laysa min kalami nabii sallallahu alaihi wasallam, kuainishwa kwake si katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, biittifaqi ahli al-ma'rifati bihadithihi, kwa maafikiano, kwa itifaqi na maafikiano, kwa maafikiano ya watambuzi wa watu wa hadithi, au kwa maafikiano ya watu wenye utambuzi wa hadithi zake. Waqala qabla dhalika, na amesema kabla hapo, kabla ya hayo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amesema innal walida dhakaraha an ba'd shuyukhihi ash-shamiyin, hakika al-Walid ibn Muslim ameyataja hayo kutoka kwa masheikh zake wa Shamu, kama jaa mufassaran fi ba'd turuqi hadithihi, kama alivyokuja hali ya kuwa ni yenye kufasiriwa katika baadhi ya hadithi zake. Intaha, amefika ukomo maneno yake, maneno ya Ibn Taymiyyah. Waqala Ibn Hajar fi Fath al-Bari, na amesema Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath al-Bari safha 15 بعد 200 في الجزء 11 الطبعة السلفية, anasema laysat al-illatu 'inda ash-shaykhayn, illa haiko kwa Bukhari na Muslim. ليست العلة عند الشيخين البخاري ومسلم تفرد الوليد فقط، haikuwa illa kwa mashekhe wawili ni kupwekeka Walid peke yake, yani Alwalid bin Muslim, Alwalid ibn Muslim, bali ikhtilafa fihi walittiraba, bali ni kwa sababu ya kukhtalifiana ndani yake, walittiraba na mgongano, watadilisahu na tadilisi yake. Alwalid ibn Muslim alikuwa anafanya tadilisi, ni tadilisu taswiya, yani yarwi an shaykhihi thumma yusqitu rawiyan dha'ifan thumma yadhkuru rawiyan thiqa, tadlisu taswiya. Yeye anapokea, rawi anapokea hadithi kutoka kwa shekhe wake, lakini pia hadithi hiyo hiyo au pia anapokea kutoka kwa shekhe na shekhe wake, sawa. Kwa shekhe wake ni shekhe wake na shekhe wa shekhe wake pia ni shekhe wake. Alafu baina yake na baina ya huyo shekhe wake au baina yake na baina ya shekhe wa shekhe wake kuna mpokezi dhaifu. Anapoitaja anamuondosha ile mpokezi dhaifu, anairusha kutoka kwa shekhe wa shekhe wake. Ukiitazama kama vile iko sawa hivi, kwa Sababu kweli Al-Walid anapokea kwa huyu, anapokea kwa huyu, kumbe tayari kuna mtu kamuondosha hapo katikati, naye ni dhaifu. Kuna tadlisu taswiya. Sasa yeye yudallisu tadlisa taswiya, nayo ndio afhashu tadlisa, katika nao mbaya kabisa tadlis. Haya, kwa hiyo wa ihtimali al-idraj, na kuna ihtimali ya kuingiza maneno kati, kama kunaingiza maneno ya rawi sio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanawachuoni wanaelezea kuhusu masala man ahsaha dakhala aljanna, lakini katika walioeleza vizuri ni al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake kinachoitwa Badai'ul Fawaid, faida za ajabu. Na kweli kitabu kina faida nyingi sana za ajabu ambazo pengine utatafuta kwenye vitabu vingi usipate. Kati ya faida mbalimbali amezitaja mmoja. Yeye mwenyewe alikuwa akikaa akiwa jambo fulani la faida anaandika kwenye daftari lake, anaandika kuna hili kuna hili, zikatoka mijilidi 6 fawaid tu, tukaita Badai'ul Fawaid, faida za ajabu. Kama hujawahi kusoma kitabu hicho, hebu kisome, utaziona hizo faida za ajabu. Na hivi ndivyo inavyotakiwa talibul ilm. Kuna jambo la faida katika mambo mageni kabisa, gharaib, au katika mambo ya kielimu nadra, waandika daftari lako maalum la fawaid. Sawa, umesoma kitabu fulani ukutana na mambo mazuri kabisa, basi waandika ile fawaid. Siku nyingine wapitia. Kuna wakati yatakuwa ni mambo ya ajabu kwako na ni mambo mageni, lakini kila unapozidi kutafuta elimu utaona kwamba kumbe ilikuwa mpumbavu sana wewe. Hili nalo la ajabu kumbe, si jambo la kawaida tu. Ndio utajua ile neema ya Allah jalla wa ala. Lakini sasa yeye zile fawaid alizoziweka pale za ajabu kweli. Sasa katika Badaiul Fawaid alipokuwa akielezea jambo hili la ihsa, kwenye juzuu ya kwanza ukurasa wa 164 akasema anna al-ihsaa ala thalath maratiba, ihsa kudhibiti katika daraja tatu au ngazi tatu. Hiya awalan ihsa'u alfadhiha wa adadiha, kwanza ni kudhibiti matamko yake na idadi yake. Tumeambiwa kwamba Allah ana majina 99, majina hayo atakayehifadhi ataingia peponi. Nini maana ya kuyahifadhi? Kwanza, hatua ya kwanza uhifadhi matamko yake na uhifadhi idadi yake. Kwa hapo kwenye kitabu yameweka, wewe utakiwa uyahifadhi. Sasa ikiwa ni mtu mzima alafu kiambiwa utaje majina 30 tu hujui, kuna faida gani ya kula sasa? Wakaa wala faida yake iko wapi? Ikiwa majina ya Allah yako 99, wewe ukiambiwa utaje 30, thuluthi yake huyajui. Hayo 99 ukihifadhi waingia peponi. Wewe taja thuluthi hujui, huna hata moja. Maneno mengi tu. Wachezaji wa mpira wote wawajua wewe, lakini majina ya Allah huyajui. Sasa kuna upumbavu kama huo? Kuna upumbavu unaozidi huo? Sasa atakayehifadhi ataingia peponi. Jambo la kwanza, namna ya kuhifadhi ni kudhibiti idadi yake, yani kudhibiti matamko yake na idadi yake. Hili ni jambo la kwanza. Kwa hiyo kama hujui, anza leo, minyana kweli kweli, ili uyahifadhi. Thaniyan, martaba ya pili, fahamu maaniha, ni kufahamu maana yake, wa madluliha, na yenye kufahamishwa na mafahamio yake. Maana yake ni nini? Ukisema hili jina almu'minu almuhaiminu, maana yake nini? Ujue. Kama hujui haumo, ushakosa nafasi ya kuingia katika janna kwa njia rahisi. Sawa. Thalithan, tatu, du'a Allahi biha au duauhu biha, ni kumwomba yeye Allah kupitia majina hayo. Ikawa sasa wewe katika maombi yako kila unapomuomba Allah utumie majina hayo, qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahman. Sawa, muombeni Allah, semeni Allah, muiteni yeye Allah au muiteni ar-Rahman. Ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha.
Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri, basi muombeni kwa majina hayo. Kwa hiyo na ndio maana Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika fatawa yake anasema walaysa maana ahsaha, sio maana ya ahsaha an taktuba fi riqa'i thumma tukarrira hatta tahfaz, kwamba ukaandika kwenye karatasi au kwenye mahali mpaka ukayahifadhi ukayakariri ukayahifadhi. Walakin maana dhalika alihatatu biha lafdha, ni kuyazungukia hayo kwa kuyatamka. Fahamuha maana, na kuyafahamu kwa maana. Ataabudu lillahi bimuqtadaha, na kumwabudu Allah kwa muktadha wake. Na huwa muktadha kumwabudu wa muktadha wake kuna njia mbili. Jambo la kwanza, antad'u Allah biha, ni kumuomba Allah kwa majina hayo, kwa sababu amesema fad'uhu biha. Kwa hiyo ukayafanya majina hayo ndio wasila. Na wajihi wa pili, an tata'arrada fi ibadatika lima taktadhihi hadhihi alasma, ni kutokezea katika kuabudu kwako kile ambacho kinahukumiliwa na majina haya. Faliadhin almuadhin, naadhin mwenye kuadhin, alafu tuendelee na darasa yetu. Naam, kisha anasema الشيخ رحمه الله تعالى ولما لم يصح تعيينها, na wakati ilipokuwa hakukusihi, na wakati ulipokuwa hakukusihi kuainishwa kwake, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ikhtalafa as-salafu fihi, wamekhtalifiana as-salaf katika kuyaainisha hayo majina. Wanawachuoni wakakhtalifiana katika kuyaainisha hayo majina ni yapi hayo 99, kwa sababu haikuja nasi iliyokuwa sahihi. Hadithi ile iliyokuja katika kulielezea hili ni kama tulivyosema kwamba haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba wapo katika wanawachuoni walioisahihisha, wapo katika wanawachuoni waliosahihisha hadithi hiyo katika kuainisha kwamba Allah tabaraka wa taala ni jina lake kadha wa kadha wa kadha. Sawa. Sasa shekhe anasema na wasalafu wamekhtalifiana ndani yake, waruya anhum fi dhalika anwa'u, na kumepokewa kutoka kwao katika hilo aina mbalimbali. Ibn Hajar al-Asqalani ametaja katika Fathul Bari juzu ya 11. Waqad jama'tu 99 isman, na hakika mimi nimekusanya majina 99, mimma dhahara li, katika yale ambayo yamenidhihirikia mimi, min kitabillahi ta'ala, kutoka kwenye kitabu cha Allah aliyekuwa ametukuka, wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Famin kitabillahi ta'ala, kutoka katika kitabu cha Allah hali ya kuwa ametukuka. Akaanza kuyataja sasa haya majina. La kwanza ni Allahu, Allah mwenye kustahili kuabudiwa, na hii ni a'rafu al-asma, ni a'rafu al-asma, mpaka watu wa nahwu wafiki kusema kwamba ni a'rafu al-ma'arif, ni a'rafu al-ma'arif, yani ni maarifa zaidi kuliko maarifa zote, mpaka dhamiri pia imeshindwa na jina hili. Ya pili ni al-ahad, kwa kauli yake Allah, qul huwa Allahu ahad. Al-a'la, yani al-ahad ni mmoja, aliye mmoja tu. Al-a'la, aliye juu, kwa kauli yake sabbih isma rabbika, sabbih isma rabbika al-a'la, litakase jina la Mola wako aliye juu. Al-akram, aliye mtukufu mno. Iqra wa rabbuka al-akram, soma na hali ya kwa Mola wako ni mtukufu. Al-ilahu, muabudiwa. Allahu la ilaha illa huwa, au ilahukum ilahu wahid, muabudiwa wenu na muabudiwa wenu ni muabudiwa mmoja tu.
Al-awwalu, aliye mwanzo, wal-akhiru, na aliye wa mwisho, wal-dhahir, na aliye dhahir, wal-batin, na aliye batin, siri. Kwa kauli yake Allah huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin. Al-bari'u, mwenye kuumba, huwa Allahu al-khaliqu al-bari. Al-barru, mwenye kutenda wema. Inna kunna min qablu nad'uuhu innahu huwa al-barru ar-rahim. Al-basiru, amepanga kwa mujibu wa al-abjadiyya, alif ba na kuendelea. Kwa hiyo ala hasabi hurufi al-hija, alif ba ta. Al-basir, mwenye kuona, wa huwa as-sami'u al-basir, sawa. At-tawwab, mwenye kukubali toba, wa ana at-tawwab ar-rahim, sawa, au huwa at-tawwab ar-rahim pia iko katika sura at-Tauba. Al-jabbaru, jabari, al-azizu al-jabbaru al-mutakabbiru. Al-hafidh, mwenye kuhifadhi, al-mlinzi, mwenye kuwalinda waja. Fallahu khairun hafidha. Al-hasibu, mwenye kuhisabu, wakafa billahi hasiba. Al-hafidh, mwenye kuhifadhi waja, Allahu hafidhun alaihim, sawa. Inna rabbi ala kulli shay'in hafidhun. Al-hafiyu, imekuja jina jingine Al-hafiyu kwa sababu ya kauli yake Allah, innahu kana bi hafiya. Pana tafsiri nyingi, sawa. Na wamekhtalifiana wanawachuoni, je, ni jina au sio jina? Hata yeye Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala ametaja katika huku mwishoni mwake kuhusu nini hafiyu, kwa sababu al-hafiyu ina maana ya albar, mwenye kutenda wema, mpole, mwenye kunifanyia ihsani. Lakini hii ya kwenye suratu Maryam, ile ya kwenye suratu Al-A'raf, yasalunaka ka'annaka hafiyun anha, yasalunaka 'ani as-sa'ati ayyana mursaha qul innama 'ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fi as-samawati wal ard la ta'tikum illa baghtah yasalunaka ka'annaka hafiyun anha, kana kwamba wewe unakiulizia ulizia mno, kana kwamba wewe unakijua mno. Hafiyun, sawa. Hapa hafiyu kwa maana mpole, mwenye kutenda wema. Sasa hivi imekuja muqayyad. Kwa alhafiyu, mwenye kutenda wema. Alhaqu, alhaq wa haqi, dhalika bi anna Allah huwa alhaq. Almubin, mwenye kubainisha, sawa. Almubin, mwenye kubainisha, inna Allah huwa alhaq almubin. Alhakimu, alhakimu, mwenye hikma. Alhalimu, mpole, wallahu ghafurun halimun. Alhamidu, mwenye kuhimidiwa, ila sirati alaziz alhamidi. Alhayyu, alihai. Alqayyumu, mwenye kuyasimamia mambo ya waja. Alhayyu alqayyum katika sura, katika ayatul al-Kursi. Alkhabiru, mjuzi wa habari. Alkhaliqu, mwenye kuumba. Alkhallaqu, pia mwenye kuumba. Alkhabiru ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latifu al-khabir. Alkhaliq huwa Allahu al-khaliq. Alkhallaq, inna rabbaka huwa al-khallaq al-alim. Sawa. Ar-rauf, mpole, innahu bihim raufur rahim. Ar-rahman ar-rahim, Ar-Rahman mwingi wa rehma, Ar-Rahim mwenye kurehemu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Razzaq mwingi wa kuruzuku, inna Allaha huwa ar-Razzaq dhul quwwati al-matin. Ar-Raqib mwenye kuwachunga waja, wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Assalam, Assalam mwenye kusalimika na kila upungufu. Assalamu al-mu'minu. As-sami'u mwenye kusikia.
Ashakir, mwenye kushukuru. Ashakuru, mwenye kushukuru mno. Wa kana Allahu shakiran alima. Innahu ghafurun shakurun. Ashahidu, mwenye kushuhudia. Wallahu ala kulli shay'in shahidun. As-samadu, mwenye kukusudiwa na viumbe, viumbe wote wanamkusudia yeye, mwenye kuhitajiwa na viumbe. As-samad, qul huwa Allahu ahad, Allahu as-samad. Al-alim, mjuzi. Kunna bikulli shay'in alimin, tumekuwa sisi kwa kila kitu ni wenye kukijua. Al-azizu, mwenye kushinda. Al-azizu, dalili zake ziko nyingi sana kwenye kitabu wa huwa al-azizu al-hakim. Al-azim, aliye mkubwa, soma tu kursi utaona. Al-afuwu, fa inna Allaha kana afuwan qadira, mwenye kusamehe. Al-alimu, mjuzi. Al-aliyu, aliye juu. Al-ghaffaru, mwingi wa kusamehe. Al-azizu al-ghaffar. Al-ghafuru, mwenye kusamehe. Wa inni laghaffaru liman taba, pia wallahu ghafurur rahim. Al-ghani, kwasi, mwenye kujitosheleza, al-ghani. Wallahu huwa al-ghani al-hamid. Inna Allaha huwa al-ghani al-hamid. Al-fattah, mwenye kuyafungua mambo, huwa al-fattah al-alim. Al-qadir, muweza, mwenye kuweza. Al-qahir, mwenye kuwateza nguvu, huwa al-qahiru fawqa ibadi. Al-Quddus, mwenye kutakasika au mtukufu. Al-Qadir, mwenye kuweza. Al-Malik al-Quddus au huwa al-Alim al-Qadir. Al-Qarib, aliye karibu, innahu sami'un qarib. Al-Qawi, mwenye nguvu, wa huwa al-Qawi al-Aziz. Al-Qahhar, mwenye kuwatenza nguvu waja. Al-Kabir, aliye mkubwa. Al-Qahharu lillahi al-wahid al-Qahhar. Al-Kabir al-Kabir al-Mutaali. Al-Karim, aliye mkarimu. Fa inna rabbi ghaniyun karim. Al-Latif, mjuzi wa habari za ndani. Pia Al-Latif, pole. Al-Latif wa huwa al-Latif al-Khabir. Hapa mjuzi wa habari za ndani, yeye ni mjuzi wa habari za ndani, mwenye habari. Al-Mu'min, mwenye kuwasadikisha mitume. Al-Mu'min, mwenye kuwasadikisha mitume. Imekuja katika sura Al-Hashr, Assalamu al-Mu'min. Al-Mutaali, mwenye kuwa juu au mwenye kujikweza kuwa juu. Al-Kabiru al-Mutaali, imekuja katika Qur'an, Al-Kabiru al-Mutaali katika sura Ar-Ra'd kwa takhfif bila kuwekwa yao, lakini Al-Mutaali. Al-Mutakabbir, mwenye kutakabbar katika sura Al-Hashr. Al-Matin, mwenye nguvu. Dhul quwwati al-matin, mwenye nguvu, nguvu nyingi. Al-Mujib, mwenye kuitikia maombi. Inna rabbi qaribun mujibun. Al-Majid, mtukufu. Dhul arshi al-Majid, mwenye arshi aliye mtukufu. Rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahla albayt innahu hamidun majidun. Al-Muhit, mwenye kuyazungukia mambo. Wa kana Allahu bikulli shay'in muhita. Al-Musawwir, mwenye kutia sura, katika sura Al-Hashr imekuja. Al-Muqtadir, mwenye kuweza. Fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, mbele ya mfalme mwenye uwezo. Al-Maliku, mfalme. Al-Maliku, mfalme vile vile. Al-Maula, bwana mwenye kutawalia. Ni'ma al-Maula wa ni'ma an-nasir. Al-Muhaimin, mwenye kuvitawalia vyote. Al-Muhaimin, mwenye kuvitawalia vyote, kama ilivyokuja katika sura Al-Hashr. Al-Mu'minu al-Muhaimin. An-Nasiru, mwenye kunusuru. Al-Wahid, aliye mmoja. Al-Warithu, mwenye kurithi. Kurithi aliyo katika kuirithi ulimwengu, watoto ataondoka, atabaki peke yake. Wa inna la nahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarithuna. Alwasi'u, aliye mkunjufu, wa fadla na kila kitu. Wa kana Allahu wasi'an hakima. Alwadudu, mwenye kupenda. Wa dhul Wa huwa al-ghafuru al-wadud dhul arshi al-majid. Al-wakilu, wakil, mwenye kuhifadhi, mwenye kutegemewa. Waqalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, bora mwenye kutegemewa ni yeye, kwa mwenye kutegemewa. Alwaliyu, mwenye kunusuru, mtetezi, mwenye kutawalia, yote ni kwa maana alwali. Fallahu huwa alwali wa huwa alwaliyu alhamid. Alwahhab, mwingi wa kupa, mwingi wa kutoa. Alwahhab, mwingi wa kutoa. Innaka anta alwahhab. Wa min sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, na kutoka katika sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallama, aljamilu, inna Allaha jamilu yuhibbu aljamala, aliye mzuri. Aljawadu, aliye mkarimu. Bi anni jawadun majid, katika hadithi hivyo katika Tirmidhi. Alhakam, mwenye kuhukumu. Inna Allaha huwa alhakam, mwamuzi, mwenye kuamua, kuhukumu baina ya watu. Liqauli sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Abi Shuraih, inna Allaha huwa alhakam. Alhayyu, mwenye haya. Hadithi inna Allaha hayyun karim, Allah ni mwenye haya aliyemkarimu. Ar-Rabb, ar-Rabb, Bwana. Fa amma ar-ruku'u fa'azzimu fihi ar-rabb. As-siwaku matharatun lilfami mardatun lirabbi. Ar-rafiq, waliyempole. Inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa fil amri kullihi. As-subuhu, aliyetakasika. Katika hadithi subuhu qudusun, dua ya rukuu na sujudi. As-sayyidu, Bwana. Inna Allaha huwa as-sayyidu, katika hadithi ambayo imekuwa na Abu Daud katika sunani yake na Imam Ahmad katika Musnad. Ash-Shafi, mwenye kuponya. Washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauka, katika hadithi ya Ruqya ile katika Sahih al-Bukhari na Muslim. At-tayyib, aliye mzuri. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri hakubali isipokuwa kilicho kizuri. Al-qabidhu al-basitu, mwenye kukunja, mwenye kukunjua. Katika hadithi ile ya ghala, alipoambiwa ghala si'r, imekuwa ghali, bei zimekuwa juu, ya Rasulullah fasair lana, akasema inna Allaha huwa al-qabidhu al-basit, Allah mwenye kukunja ni mwenye kukunjua, kwa maana yeye ndo anakunja mambo na anayakunjua. Al-muqaddimu al-muakhiru, mwenye kutanguliza ni mwenye kuchelewesha. Katika hadithi kwenye dua ile, anta al-muqaddimu wa anta al-muakhir, katika Sahih Bukhari na Muslim. Wewe ndiye mwenye kutanguliza na mwenye kuchelewesha, wewe ndiye mwenye kuchelewesha. Al-muhsinu, mwenye kutenda wema. Inna Allaha muhsinu yuhibbu al-ihsana ala kulli shay, hakika Allah ni mwenye kutenda wema, anapenda kutendwa wema kwenye kila kitu. Hadithi katika At-Tabarani. Al-Mu'ti, mwenye kutoa. Allahu al-Mu'ti wa ana qasim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mimi Allah ni mwenye kutoa na mimi ndiye mwenye kugawa. Al-Mannanu, mwenye kuneemesha. Ya Mannanu ya badia as-samawati wal ard, ewe mwenye kuneemesha, ewe mwenye kuziumba upya, kuziumba au kuzivumbua mbingu na ardhi, katika Sunan ya Abi Daud na nyinginezo. Alwitru, aliye mmoja tu, aliye witri. Inna Allaha witru yuhibbu alwitra, lakini witri hii kwa maana ni mmoja tu, hakuna wapili wake. Hadha makhtarnahu bitatabu'i, haya ndiyo ambayo tumeyachagua sisi kwa kufuatilia fuatilia. 81 isman fi kitabillahi, majina 81 katika kitabu cha Allah. Wa 18 isman fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na majina 18 katika sunna za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa in kana indana taraddudun, japo ikiwa tuna sisi kutaraddad, tunazingazinga, yani hatuja kuwa na uhakika. Fi idkhali alhafiyi, katika kuliingiza neno alhafi Majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu, hakika mambo yalivyo, inma warada muqayyada, hakika limekuja neno hilo hali ya kuwa lenye kufungwa, fi qawlihi ta'ala an Ibrahima, katika kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka kuhusu Ibrahima. Ibrahima aliposema innahu kana bi hafiya, amelifunga yeye, hakika yeye kwangu mimi amekuwa ni mwenye kunitendea wema. Sasa limekuja ni muqayyad, sawa. Wa makhtarnahu fahuwa hasba ilmina wa fahmina, na kile tulichokichagua ni kwa kiasi cha elimu, fahamu yetu na elimu yetu, ni kwa kiasi cha elimu yetu na fahamu yetu. Wa fawqa kulli dhi ilmin alimin, na pana juu ya kila mjuzi mjuzi zaidi. Hatta yasila dhalika ila alimi alghaibi, mpaka lifike hilo kwa mjuzi wa ghaibi wa shahada, wa yenye yasiyoonekana na yenye kuonekana. Waman huwa bikulli shay'in alim, na yule ambaye kwa kila kitu ni mjuzi. Kisha akaendeleza maneno mengine katika chapa nyingine hakuna maneno haya. Wakadhalika almuhsin, na kama hivyo jina almuhsin, liannana lam nattali ala ruwatihi fi at-Tabarani, kwa sababu sisi hatujawatokezea wapokezi wake katika Tabarani. Waqad dhakarahu Sheikh al-Islam min al-asma'i, na hakika amelitaja hilo Sheikh al-Islam katika Majmuu al-Fatawa juzu ya 10 ukurasa wa 84 kuwa ni katika al-asma'u. Wa min asma'i llahi ta'ala, na kuna katika majina ya Allah aliyekuwa ametukuka, ma yakunu mudhafa, lile ambalo linakuwa lenye kuegemezwa, mithlu malikil mulki, ikawa jina moja, dhil jalali wal ikrami, ikawa ni jina moja pia vile vile. La hawla wala quwwata illa